Platform Show. Platform Show.
Naam, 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 wapenzi watazamaji wa Platform Show. Ebane, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Ebane, nyuma ya kamera unaye Classic Bilali ambaye ndiye anayekuletea video kali zenye quality. Ebane, mimi nimepata ubuyu wa Kiswahili leo hii ebana, hatupo kwenye zile za kisanii. Tumepata ubuyu wa Kiswahili maeneo ya Buyenzi. Watu wanatupiana maneno kama yote. Wanataka kuuana. Kisa nini? Tutakwenda kuyajua huko mbele ya safari. Naona bana, leo issue ya leo utaipenda sana. Issue ya leo utaipenda sana. Ni kati ya wanawake wawili wa Buyenzi, ni masuperstar wanafahamika sana Buyenzi, wameweza kugombana, kitu ambacho kimepelekea Buyenzi kusimama. Status zimekuwa nyingi mno. Watu wa Buyenzi wanajiuliza hawa watu mbona ilikuwa kuwaje mpaka waka. Sasa tumepata taarifa kwamba miongoni mwa watu ambao wapo katika ugomvi huu mzito, hatujui chanzo ni nini, lakini utakwenda ukijua muda si mrefu. Tumepata taarifa kwamba yupo hapa. Sasa kama kawaida inabidi tumtafute aelezee ilikuwaje, hizi status zinatoka wapi? Hizi status zinatoka wapi? Fire, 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 fire. Eh bana, habari zenu, habari za saizi.
Salama.
Upo sawa?
Mbona unataka kunifokea?
Amna, mimi sijakufokea.
Unataka kunifokea
Mbona nimekutafuta sana.
umenikuta huku aje? Mbona mimi huku niko anga zangu kazini kwangu.
Uko kazini kwako?
Hapa ndo
Tumepewa taarifa kwamba uko huku, ndio maana tumekufuata.
mnanifuatilia eh?
Hatukufuatilii.
Naombeni msinifokei.
Hakuna atakaye kufokea. Taratibu utatuambia bana ilikuwaje, kwa sababu sasa hivi Buyenzi ni kama imesimama. Unaona? Baada ya kusimama sisi tukasema bana, hii issue mbona imekaa kihabari habari sana. Tukasema Platform Show hatuwezi kukaa chini, tukakaa kimya hii issue kwa sababu msije mkarogana mkauana bure. Unaona, status zimekuwa nyingi. Tatizo nini mama?
Status kuhusu nini?
Status bana, mimi katika zile ambazo tumezidukua inasemekana kwamba wewe ulikuwa na kundi lako, ulikuwa na kundi lako. Sasa hiyo kundi lako bana umenyofolewa huko, sijui umeiba, sijui kuna kitita cha hela kimepotea, umeiba nini. Sasa ndio maana tumekuja hapa utuambie kinaga ubaga ilikuwaje?
Nimeiba Nimeiba.
Kuna hela umeiba.
Ni issue ilikuwa ni nilipangaga ni kuna mtu nilimpangiaga tumfanyie kama warafiki anniversary. Basi baada hapo sio mazoea, sio asili yake, vitu hivyo vitu vya anniversary sio vitu vyake. Hajawahi kuvifanyaga. Basi mimi nilivyovifanya vile, labda kafikiri vina maslahi, atapata hemo kitu. Yani kawaida yetu sisi huku mjini, huku kati, hapana kule mjini Buyenzi, huku kati sisi mjini tunapendaga furaha, hatupendagi zawadi za kwenye hizo anniversary. Sasa ukipata warafiki wakijikusanya kufanya anniversary, unaombaga furaha. Sasa yeye huyo mtu alivyoona kila mtu anachangia anachangia, akafikiri labda ile pesa anaweza kaifanyia kitu kingine. Mimi nikawa namwambia hii pesa watu wamechanga ni ya kuwafurahisha na wewe wakufurahishe, yani wamekuofrir, unanisikia? Basi yeye akachukulia kazi nyingine, akawa na wasiwasi, akikutana na mtu anamwambia oh, ulishachanga, oh, nilishachanga, lakini usiji bila zawadi. Sasa mimi namwambia shoga yangu, utaomba aje zawadi na wakati mtu amesha kuofrir, amesha kuchangia 20,000. Basi ikawa tu hivyo kuvutana, kukokotana, nikagundua kama sifa ni zake, ni Mswahili kuliko, nikagundua ni Mswahili sana, alafu mimi niko namleta maneno za Kizungu. Nikawa nimechoka, yani nimetumia mshipa mkubwa wanaitaga nersi antique.
Ndugu, bane, hii mbona hii imekaa poa sana hii. Bane, sasa baada
Yani kumconvince, yani kumconvince, nilitumia nersi antique, yani ule mshipa wenye ukichoka mtu unageuka kilema ghafla au unapata paralysie AVC. Nimemvuta vuta lakini basi siku nyingi naona stati stati stati. Basi jana nimekaa nikapewa stati screenshot kama 30. Oh, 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 ah.
30.
Sasa mimi nikakumbuka kama mimi nimelelewa Buyenzi jamani. Sisi watoto wa Buyenzi matusi yetu ni maisha yetu. Na mtu ukishakuwa kwa leo, jana, kesho unamshinda maisha Buyenzi, hana cha kukutukana. Buyenzi mtu ukishamshinda maisha hana tusi wallahi. Hana. Hauwezi kumtukana mtoto wa Buyenzi kama anakushinda maisha. Kama mimi Waida hapa sio maisha tu ya pesa, namshinda akili.
Kwa hiyo unamshinda maisha. Akili.
Kama Buyenzi tuko wanawake 100 na washinda 97 akili mimi.
Du. Kumbe wewe mzito.
Wallahi. Wewe uko unaongea na Oprah hapa. Mimi naweza, mimi niko kama Mzaramo.
Hey.
Naweza nikakuchokoza mpaka ukalala ndani ukamka umekauka.
Ila alikuwa ni ndugu yako na mmefanya mambo mengi.
Ndugu, sisi ni binadamu. Sisi wote ni wandugu, alafu tukishakuwa ni Waislamu, sisi ni wandugu sana, Waislamu ni wandugu sana. Na ninakuambia hivi, hauwezi kuwa adui wa mtu kama haujakuwaga rafiki yake wala ndugu yake.
Lazima uwe rafiki kwanza.
Utamfanya adui na wao hujui siri zake.
Sasa na wewe usingetumia status ukawa unajibu.
Mimi hata nikijibu, mimi sinaga kutukana na mimi natoaga siri. Naanzaga kuhamasisha alafu ninatoa siri baadaye.
Unafumua. Du.
Mimi hapa unaniona kakangu, nina siri za kila mtu.
Kila mtu
Alafu mimi hapa mkifua changu hapa nanyonyesha watoto wangu tu. Simnyonyeshi mtoto wa mtu. Nina neno lako siku tu kinivuruga na mwaga.
unaachia. Eh bane, ubuyu bado mzito.
Na ukisubiri weye ujage utoe siri yangu. Mimi maisha yangu sio siri, kila kitu kiko wazi. Leo sikula jamani, leo sikula. Mimi sina zile tabia za watoto wa Kiswahili wanishindaga na njaa juu ya kuficha eti oh watanisemaga siku tutatukanana. Nono. Mimi ukitaka kakangu mimi sijali. Shida iko wapi? Sasa ule huyo mwenye anasema mimi atanitukana kwenye status anapoteza muda wake sana tena sana, juu mimi hauwezi kunitukana kwenye status uniweze wallahi.
Akwezi.
Tutie matusi ku status, wajikaze tu. Wakinitaja jina, mimi jina langu ni limoja, usiogope kulitaja. Sina manzina Bujumbura, sina nini.
Waida.
Mimi ndo Wahida, mucho wera Wahida. Ukiniiga sana utachukua hiyo mucho wera, lakini Wahida huwezi. Juu vitu vyangu sio ya kawaida. Ukija chini niko, ukija katikati niko, ukija juu niko naenda. Nafika kungazi ya 9 juu nifike kwa ya 12.
Haki ya Mungu.
So nimesha
Umeshafika. Sasa mimi nataka kujua kwa sababu story ni nyingi kwa kweli. Watu wa Buyenzi wanataka kujua kwa sababu nyinyi mlikuwa ni marafiki kweli, na wakati mmeunda kundi lenu mlikuwa ni watu ambao mnawachokonoa chokonoa. Kuna kundi jingine sitaki kulitaja jina, linaongozwa na kina MC Zubeda kule, mlikuwa mnalichokonoa sana sana sana. Sasa cha kushangaza sasa, wakati MC Zubeda ameachia wimbo wake kakutaja, wakati wako kwenye kundi ambalo lilikuwa linamshambulia. Sasa ilikuwaje mpaka MC Zubeda kakutaja? Kuna unafiki gani ambao ulitumika hapa?
Hamna unafiki. MC Zubeda aliimba ule mziki anatoa ili apate like, apate viewers. Na mimi sikukuwa kundi lingine kwa kusema mimi niko adui wa MC Zubeda. Mimi na MC Zubeda kazi zetu zinafanana. Yeye anatafuta kula huku na mimi natafuta kula huku. Inabidi tusiwe kitu kimoja, inabidi awe na timu lake na mimi niwe na timu langu. Yaani mimi na MC Zubeda uadui wetu hapa mjini tuna act ni waongo.
Waongo.
Yes.
Sasa inasemekana sasa wewe MC Zubeda kakutuma kule ili upate information uzilete kwa MC.
Hapana, MC Zubeda ni anafanya kazi nyingi sana. Utakula utatoa usutu gani sasa? Kule kule kule. Utatoa usutu gani mlete?
Kwa kina Asina.
Kichwa, DJ Mvano huu ndo kichwa.
Mimi huku, mimi ndo huku, alafu kule Zubeda ndo kule, labda na petetre wako na wengine mtu mwenyewe iko juu kidogo. Lakini kwa kusema ukweli huku kwetu sisi, mimi sisi tulikuwa tuna uadui na Zubeda kiivo. Mimi kama mimi na Zubeda hatujawahi gombanaga, namjua miaka mingi, ashagombana na wadada zangu wakaletea wakafunganishanaga. Lakini mimi hatujawahi kuwa maadui.
Hamjua kuwa maadui.
Hapana.
Ila makundi mlikuwa na tofautiana kikazi tu.
Kukazi. Mimi nilikuwa
Sasa sindano ninaye hapa. Kwanza nashukuru kwanza kuwepo hapa. Huyu
Sindano mimi hawezi kuwa adui yangu, hana huyo uwezo.
kweli.
Mimi nimemzaa Sindano mwa maisha. Haya maisha ya mtandao mimi ndio nimemzaa Sindano.
Ndio umemzaa wewe.
Hata ufanye nini hawezi kuniponda kwako na mimi siwezi kumponda Sindano kwa mtu. Yaani mimi nikitaka kufanya kusema sema Facebook nasema na Shindano na Sindano, nikitaka kusema sema kustati nasema sema na Sindano. Mimi Sindano anaweza kaamka kanitukana kustati. Ye mwenyewe anafika ananipigia simu, "Wewe nyoko, mbona hujawasha simu?" Naambia kuna nini? Nimekutukana huko. Naambia ah.
Ebane, Sindano afadhali kwanza nimekukuta hapa na wewe upo kwenye, kwa sababu mlolongo mzima upo nyinyi nyote hapa. Sawa? Wewe ni kama umelangua hii kesi baina ya Waida na Asina. Sasa sijui sasa kama wewe una tatizo na Asina au umeamua kumuunga tu Waida.
Kwanza usinifokei.
Ah, sijakufokea.
Kwanza narudi usinifokei.
Ah, acha niongee kwa taratibu nashuka.
Alafu kwanza chenye umeniuliza kwanza sijasikia.
Haujasikia?
Mimi naona unanifokea tu.
Hapana, mimi acha nishuke tena, nashuka tena. Asina, una ugomvi naye gani?
Njoo nani kwanza na unaniongelea nani na ni mtu gani?
Unasahau status zako, mmemmention, mmemtumia sana huyu. Mlikuwa mnajibu mapigo sana.
Kwanza usinifokei.
Sijakufokea.
Na status zangu mimi kwanza naitwa Shindano. Waga na posti kwa kuwachoma.
Unachoma watu. Na miongoni mwao ni na Asina yumo.
Rea status ya kuchoma imchome.
Sasa wewe hii kesi umeirangulia nini wakati sio yako?
Katika maisha yangu kwanza twende. Mimi rafiki namshikaka kama nimepanda kwenye bajaji. Waga siokopagi kugombana na rafiki.
Muogopi.
Siogopi kugombana na rafiki. Juu rafiki mimi namshika kama ni bajaji. Nitapanda, nikifika sehemu na kwenda, nitateremka na atapanda wengine.
Du. Ni hatari.
Lakini salama.
Bane, sasa hata kama kweli sasa hivyo imetokea hili swala ni hili ni la Waida. Lakini wewe umeliingilia kati. Sawa? Sasa wewe una Waida ni rafiki na huyu ni rafiki yako vile vile. Na yeye ni bajaji kama unavyosema hivyo au iko vipi?
Kwa hichi kipindi mimi Waida, yani ni tuseme sio rafiki.
Sio rafiki.
Naweza nikamwita yani ni ma oxygen.
My oxygen wako. Una uhakika?
Na uhakika kutokana na status zetu.
Bana, jibu hili swali. Jibu hili swali. Jibu hili swali. Oxygen.
Mbona amenipa cheo kidogo?
Che kidogo. Oxygen.
Pumzi yake sheria.
Amenipa cheo kidogo.
Yaani bila wewe anakufa, yani si mtu tena.
Si anakufaga tunajua mara washaga mzika de papa sana. Washaga mzika sana.
Yo,
Amenipa cheo kidogo.
Ndugu watazamaji, hebu mpe nyingine.
Niongeze, aniongeze.
Oxygen amesema ni ndogo hiyo.
Yani nikishasema ni oxygen, siwezi kupumua pasipokuwa yeye.
Yaani huwezi ukapumua isipokuwa yeye.
Yeye.
Yaani kwa ufupi huwezi ukaishi bila yeye.
Bila yeye.
Umesikia hii iko sawa?
Iko sawa Iko hivyo hivyo.
Hii iko sawa. Lakini haina tofauti na oxygen. Sawa sawa. Bana, nataka uniambilie naye maneno mawili au matatu. Kama ni la kumkomesha, kama au tusuluhishe jamani. Maana mimi nasipendi ugomvi. Tuangalie namna ya kusuluhisha. Nimuite tuangalie gisi gani mtasuluhisha na yani muelewane.
Umwite nani? Mbona kama unanifokea afu unang'ang'ania kitu, umwite nani?
Umwite nani? Kama hivi sisi umetukuta hapa tumekaa kazini. Hapa ni kazini kwangu. Hapa mimi ni kazini kwangu. Umetukuta sisi, ukianza kutuambia mtu mwenye hatumuelewi, hana stati mjini hapa.
Ya, ana kazi
Mwisho anajulikana kuzone. Ndio mwisho wake wa kujulikana.
kuzoni, yani ile Buyenzi nzima.
Yes.
Huko huko hana hapa kwenye sisi hapa kwenye sisi tuko hausiki sana.
Haiko Twitter, haiko
Maana ukikuta kwa tumekaa mimi na Sindano tunakuwa tuko tunashona vitu vikubwa vikubwa, sasa havimuenei. Unamchukua mtoto wa siku mbili unamvika bubu ya nani?
Mkali wa kuwapa hiyo.
Unachukua mtoto wa siku tatu unamvalisha bubu ya Jesneli ya 5 metre. Hivi vitu tuko tunashona huko bila mwenea.
No.
Ni ukubwa
Hey, mwene.
No, haimwenei.
Bana, mimi nataka nihamie kwanza huku kwa MC. Kwa sababu inaonekana vurugu wote na vurugu mechi zote limeanzia kwake.
Kwangu mimi.
Alivoniimba.
Sababu mimi siwezi nikakubali hivi hivi. MC, nataka uniambie ukweli, ongea ukweli wako wote. Ili vuguvugu umeanzisha wewe au si ili vuguvugu la watu wawili wasioelewana?
Vuguvugu gani sasa? Wahida mimi ni mtu wangu sana. Wahida mimi, yani kama we haumjui Wahida atakupayua, yani anaweza kusababisha we kukimbia ukawa mwehu. Wahida ni mzee wa kuwachokoza mjini. Wahida ni mzee anaweza kukuchokonona bimaneno, akakuchokona ukasara kama uko mjinga. No, wale Wahida ule yani Wahida ndo somo yake, ndo kungi yake, ndo alomleta mjini na leo ndo anamtoa mjini.
Hii dunia ina mambo. Kwa yeye ndo alimleta mjini, akamkuza mjini, na hivi sasa hivi anamtoa mjini.
Na anapaswa kumtoa. Ndo kawaida. Alafu sisahau kama kuna watu hapa mimi naongea naweza nikasema kama tumeenea fundi sindano, kuna fundi kubwa lao, kuna Sindano, kuna Wahida mkali wa kuwapayua mjini, alafu kuna mimi MC.
Anampeleka wapi?
Kwa hiyo Bujumbura hapa tayari imeshaenea. Kwa hiyo pako wale watu wanakuja kama kutafuta kiki. Anaona labda mimi nikizoana na Wahida, kwa kuwa Wahida anajulikana sana, Wahida watu wote wanamjua, sio Buyenzi tu, Wahida anajulikana mpaka nje. Kwa hiyo nikipambana na Wahida nitapandisha na mimi watu watanijua. Kwa hiyo ndio maana watu wanakuja hivyo. Lakini hakuna ugomvi hapa katikati kusema eti yeye Wahida anaweza akagombana na mjinga, akagombana na mtu asiojielewa, watu wana maroho mabaya, yani watu wanashindwa kufanya kazi kama Wahida, watu wanashindwa hata kuunda basi show, japokuwa ndo watapigwa pigwa hivyo malawama na watu. Yani watu hawana kazi za kufanya, imekalia tu ni roho mbaya, wakiamka asubuhi wanawaza Wahida ile dukani lake, Wahida babuni aje, Wahida vile, Wahida kwa anafanya kazi, Wahida kwa anasonga mbele, Wahida reka, sijui ni mengi tu ya kusema.
Hivi nyie mnajivunia nini? Mnajivunia nini? Mko na nini cha siri?
Sifokee mfano.
Ah, mimi sifoki hata nishuke tena.
Hatuna kitu mjini isipokuwa tu sisi ni namba. Kubali ukatae, Wahida, Zubeda, Sindano, Kufundi. Namalizia na Sadadido, rais wa wanawake.
Rahisi.
Alafu mimi najua kama Wahida ametumia kumchimba sana ule asiojulikana, siwezi hata kumsema maana atakuwa nimeharibu programu zangu. Mimi nikatapika kwa Wahida anatumia kumchoma ule, anatumia Sadadido juu anamjua, anawajua wale kama ni wapungufu wa vichwa. Kwa sababu mimi Wahida mimi sina ugomvi naye. Nimemuimba muziki. Wahida ni mtoto wa mjini. Ndio maana nimemuimba muziki. Sikuwa na uwezo. Sikuwa na uwezo wa kuimba mtu zaidi kwanza ya Wahida. Afu nijua nikimuimba tu Wahida, nitasambua mpaka vya chini ya uvungu. Kwa kuwa mimi wale sina wajua akili zao ni ndogo. Kwanza ni Waswahili. Jiulize kwanza. Wako na ubongo bongo mdogo kama wakuku. Umeelewa? Sasa unaweza kufanya jambo lidogo, wakapayuka wakasara. Yaani unaona kama una nini? Hivi hauwezi kujiongeza tu kwanza akili. Mimi sina ugomvi na Wahida, sijagombana na Wahida. Wahida ni mdogo wangu, ni ndugu yangu. Tuko sawa, vraiment sina hata tatizo hata moja. Mimi kama nimemwimba Wahida, wewe ulikuwa sio kurupuka na kwanza. Wahida na tunafikia. Wahida Zubeda amemwimba. Na asimshana na Wahida. Siku gani mimi na Wahida tulikwambia tuna ugomvi? Siku gani mimi na Wahida tulikaa chini tukasema wewe hata siku moja, isipokuwa Wahida akitaka kutengeneza hela basi anawindanaga na mimi. Zubeda ameangusha kitu na mimi nataka niangushe kitu. Sasa wale wenye kuonao ni Waswahili sana.
Hivi issue kweli kwa kweli hatuwezi tukaisuluhisha ikakaa sawa, au yeye kwa mfano
Kwani sisi tuna ugomvi na nani wewe? Mimi shakurudilia hatuna ugomvi na mtu isipokuwa wenye kujichanganya ndo wanaweweseka.
hamna ugomvi na
Lakini sisi tuko sawa na programu zetu. Sindano ana ugomvi na mtu, akitiaga sindano stati zinakuwa ni zake kama yeye ameamua. Kuna sawa Wahida anakurupuka tu asubuhi ana ugomvi na mtu. Anachamba. Kwa hiyo wewe ukiwa sasa labda nimekugusi ndo na wewe unavua mabao. Fundi anaweza kaamka kwake tu amekaa ndani kwake akachamba. Sasa kama una roho, mimi kuna siku fundi alishawahi kutia stati nikasema fundi ananiwekea nini?
Kuwekea wewe. Baadaye naye fundi naye.
Lakini kwa kuwa mimi nina akili za kujiongeza nikasema no, ataniwekea mimi kwa jiani. Lakini kisu nilipapuzana na fundi asubuhi nikaamka naona stati inanigusa, lakini nikasema mimi siko mjinga itanigusa. Lakini ningekuwa mjinga ningeact inanigusa na nikaendelea mpaka leo mimi na fundi tulikuwa tuko. Kumbe kuweni na akili za kujiongeza, cheni kuwa na akili za kisazi. Wazeni mbele na muwaze kwanza, muangalie na mko mnafanya nini.
Sasa hivi akija kwa mfano anakuja labda kuomba radhi, msamaha akamsamehe.
Hakuna mwanataka kusema eti ngo vitu vya marazi vya kuombana. Sisi kwanza tuna ugomvi na nani? Sisi tuko zetu mjini na mjini wetu.
Hamna mgomvi na. Sasa hizi status hizi mnatumiana mpaka Buyenzi inasimama.
Status ndo yale nimekuambia, status ndo nimekuambia kama mimi kuna wakati fundi aliwahi kutia status nikahisi ni yangu. Lakini kwa kuwa mimi na akili nyingi nilijiongeza nikasema kwa nini fundi antilie status? Ila ningekuwa nimeamka na mimi na mood ningemjibu fundi. Na fundi angesema Zubeda mimi ananijibu na sijamtilia yeye. Tungeanza tukaanza na tukamaliza. Kumbe tuache ujinga, mtu akiweka status si ajamaanisha kama ni wewe. Mtu anaweza kaamka tu asubuhi kama wewe de papa anamkaa na status za kara. De Papake wa friend wako. Walai unaweza kuona roho ndogo kumwangalia. Ana stati za karaha Wahida akiwa ni rafiki yako. Mimi Wahida simuonagi stati zake. Ni za karaha mfano mpaka unaweza kusema huyu Wahida alizaliwa wapi? Sasa watu kama wale tuko tunaongelea hao wengine wajinga wajinga wako mjini, wanataka kuvamia mji kwa nguvu, hawana muonekano. Hawana CV mjini. Umeelewa? Yaani hamna hata unaweza kuwazungumzia, wanajulikana mpaka mwishoni Ndahangwa. Hawajulikani nyuma ya zone, hawajulikani nyuma ya brasserie. Sasa wewe utashindishana na watu gani? Hawako Twitter, hawako Instagram. Hawako YouTube. Wanachezea Facebook. Facebook mimi naendaga labda kutia tu picha.
Unaenda kuposti tu.
Tu.
Mengine unaachia mitandao mingine.
Nawaachia tu mitandao mingine. So, ukiwa mjanja lazima uje Insta. Ukiwa mjanja lazima uje Insta.
Bana fundi, bana njoo na kiti chako kwanza hapa. Fundi njoo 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 kwanza hapa. Njoo kwanza utatoe kwanza hii mada hii.
Hapa.
Njoo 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 nitatulie kwanza hii mada hapa. Njoo njoo kwanza.
Nani wa changu?
Irakoze.
Nani mavuzi? Ni asina.
Fundi. Fundi, wewe mimi naona wewe kwanza wewe ndio mtu mzima nasema miaka unayo mingi. Sawa eh? Sasa hii habari unadhani tulikuwa tunazungumza umeona kila kitu. Hivyo kuna siri ambayo wewe unaijua tofauti na hivi ambavyo tumevizungumza hapo?
Sina siri hata hii moja, bali niko mtangazaji wa uongo na ngoja watoleane masiri, wakitoleana wakimwaga na mimi nasambaza, ndo kazi yangu kubwa hapa mjini kwa sasa.
Lakini status umeona na matusi ambayo ulikuwa unatukana umeona.
Naziona na mimi kuna zingine nasaidia kusambaza sambaza na zingine namsaidia mkali wangu wa kuwavuruga mjini Waida Waridu.
Na wewe kumbe ni chanzo cha matatizo.
Sio chanzo, mimi ni mpambe wa Waida. Lazima akilianzisha mimi namalizia juu nampenda mia kwa mia, afu siko kiunafiki. Afu hiyo upande wa pili mimi siwajua watu waliokutanua wasiojulikana.
Kwa hiyo upande wa pili wewe au kuangalia.
Tia romba.
Au niangalie kama tia roho mbaya, mimi ni Waida, ukimchukia Waida umemchukia fundi.
Sasa roho mbaya umefanya nini?
Ha.
Ndio wapendi maendeleo ya watu.
Sijui wapendi maendeleo ya watu.
Wewe ukiwa na gari na wenyewe wanataka uwe na gari.
Ukiwa na gari na wenyewe wanataka wa force.
Shindishaneni maduka, shindishaneni
Ukipata hichi, wasilishane maduka,
Sasa wao wanashindishana na nini?
watu wanaenda China, washindishane tu wewe umefanya.
magari wala nguo. Waida ana duka pale kwa mwezi analipia milioni na 200,000.
Ya.
Kwa nini wewe usitafuti kama nataka mshindishane? Kwa nini usitafuti duka na utalipia milioni 3 mshinde Waida?
Ndo kawaida, ndo kawaida.
Ndio kawaida ya pirika.
Kwa hiyo inatakiwa mshindane kibiashara hapana.
Ya kimaendeleo, hapana kiujinga wala kimaneno.
Hapana kimaneno, shindaneni kimaendeleo.
Maana kama wengine mtu kama Waida anataka upinzani naye maneno. Waida na maneno akiyasema hivi makaburi yanatingishikaga.
Alitembea na miaka 8. Alitembea na miaka 8.
Tena miaka 8.
Alitembea na miaka 8, alizaliwa na miezi 11. Huyo Waida utamuweza kweli?
Utamuweza. Aha.
Anaweza kukuweka mjini na akakutoa. Alimweka mtu mjini akapata jina.
Nani una nani huyu?
Ni mtu asojulikana.
Alafu Waida ana nyota kama Wema Sepetu. Wema Sepetu akikushika akikumwaga tu na nyota yako
Akikumwaga umeisha na wewe.
Ndio Masepeto tunaye hapa Bujumbura.
na Waida akikumwaga tu kuisha.
Bana, ndugu mtazamaji, baadhi ya maneno ambayo yanasemekana kidogo ni ukakasi, hatuwezi tukayataja kiukweli, ni mazito. Mtatuhurumia mtu, yani ni mazito mazito tu yale ambayo unayajua ya ndani ya nje, yale yale.
Platform Show. Platform Show.